Kuna vitu ambavyo viko obvious sana, yani unaweza kuhisi kila mtu anavifahamu, lakini unashangaa kuna watu wengi wana struggle sana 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 kuweza kuvifanya vizuri. Nimekuwa nikizungumza sana, unapokuwa na ujuzi, unapokuwa na maarifa, unapokuwa ni mtaalam kwenye kitu fulani, haitoshi kukupa pesa, haitoshi. Yani una cheti sawa kizuri na GPA imenyoka vizuri, sasa kwa nini watu wakulipe? Yaani kwa nini watu wakulipe kwa sababu umefaulu darasani? Unataka kujiuliza, yani kwa nini watu wakulipe kwa sababu umefaulu darasani? Ama kwa nini watu wakulipe kwa sababu unajua sana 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 kuweza kuchora? Mimi sijui kama unaweza kuchora, kwa nini nikulipe? Sawa, ni kweli una GPA kali, kwa nini nikulipe? Kama GPA kali hata sisi tunazo, lakini tuko hapa tunatengeneza content. Sijui kama unapata point. Maarifa peke yake kuwa nayo hayatoshi kukubadilishia maisha. Maarifa peke yake uliokuwa nayo hayatoshi kukuletea fedha. Unahitaji kuyaweka haya ya maarifa kwenye practice. Sasa nashangaa kila siku naona videos za vijana wanalalamika sana, oh, nimesoma hamna ajira, nimesoma hamna ajira. Ni kweli game ya ajira ni ngumu na ni chache sana, na watu wanaotoboa kwenye ajira ni ngumu sana na ni watu wachache wanaofanikiwa. Binafsi niliweza kuingia kwenye ajira moja kwa moja wakati nimetoka shuleni. Pengine nina hiyo bahati kwa sababu mimi nimeanza kuajiriwa tangu nimemaliza form 4. Nilivyomaliza form 4 huko seminarini, nikaenda kuajiriwa kufundisha English Medium School. Hiyo ilikuwa mimi nimemaliza form 4 mwaka 2008. Ile wakati nasubiria kwenda advance, nikaajiriwa shule moja ya English Medium School huko Magu, Upendo, shule moja inaitwa Upendo. Nikafundisha pale kwa muda mfupi, nikawa nalipwa 199,000 mwaka 2008. It was a lot of money. Kipindi hicho nilikuwa na kazi zangu tu nyumbani, kula kula, hamna kitu cha kufanya, lakini nikalipwa 199,000. Nikatoka pale nikaenda advance. Nimeweza advance kabla sijaenda chuo, nikapata kazi mbili hapo katikati. Nikafundisha shule moja sekondari tofauti na hapo, lakini pia nikapata ajira ya muda mfupi kwenye kampuni la Oram Tanzania. Nikawa ni afisa wa kukagua ubora wa pamba na kununua pamba huko Simiyu. Nimefanya kwa muda mrefu na muda wote nikiwa chuo. Nimemaliza chuo nikapata kazi Bank of Africa mwaka 2015. Kwa hiyo hii inakuonyesha kwamba mimi binafsi sijawahi kusumbuka kupata ajira, ni kitu ambacho kimewekwa tu obvious kwangu. Sasa sio kwamba najisifia, lakini najaribu kuonyesha kwamba kuna kabahati labda wakati mwingine pengine kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu mwenyewe anaweka ndani ya watu na kwa rahisi kwa watu wengine, lakini hapa nazungumzia kutengeneza njia yako ya mafanikio. Mimi nipo kwenye ajira kwa muda mrefu,